Ya mapema kwa zaidi ya watoto 200 wanaoishi kituo cha uokoaji cha Eldoret baada ya wakfu wa Be Africa kuwapelekea Krismasi ya vyakula na misaada mingine. Mkurugenzi wa wakfu huo Brenda Kinusu alisema misaada hiyo itasaidia kuwapa tabasamu watoto hao msimu huu wa Krismasi, huku meneja wa kituo hicho David Maguta akisema wanatia juhudi kuhakikisha watoto kwenye kituo hicho wanapokea haki za kimsingi kama chakula, afya nzuri na elimu.
I believe we are all here because of Pre-Africa.
Ukicompare na other children's home, Rescue Center Eldoret ina accommodate watoto wengi, na tukafind kwamba hata tukitembea hapa kuna hiyo insufficient food, insufficient clothing, so they need a lot. That's why we decided to come here to Rescue Center to work with them and to support them. Tumeweza kuleta mahindi ambayo itaweza kuwasukuma sukuma waweze kula. Tuko na chakula kadhaa, tuko na chakula, tuko na mavazi, vitu kama hizo, tuko na tissue, masabuni, ndio watoto wetu pia waweze feel part of the community, wasiweze kulack a lot.
So watoto wa Rescue Center ambao wengi wao ni mayatima, hawana wazazi, hawana mwenye kuandalia Christmas, wenye kuandalia mavazi. When you are celebrating your Christmas, I know kuna wengi ambao wako na vyakula to an excess. So please, that excess food ambao labda ingetupwa ama nini, please, tuko hapa.
Ilikuwa Krismasi ya mapema vilevile kwa familia za wasiojiweza mjini Nyeri baada ya kupokea msaada wa vyakula na bidhaa.